Kwanza ni waondoe hofu washabiki wa Young Africa. Kulikuwa kweli kuna tetesi na kulikuwa kuna huo mpango Young Africa kuachana na Khalid Aucho huo mwaka wake wa mwisho, lakini wamekaa naye chini, wamezungumza naye, wamemwambia bado wanamhitaji, wanahitaji huduma yake na wamekubaliana atasalia tena kwa mwaka mwingine mmoja. Na ishu ya Duke Abuya, Duke Abuya naye nafikiri kulikuwa kuna tetesi tetesi kwamba anaweza akarudi Singida na nini, lakini ataendelea kuwa ndani ya Young Africa na watamalizana na timu yake ile ya Kenya. Kwa hiyo Duke Abuya pia ataendelea kusalia Young Africa. Ishu kubwa ni Clatous Chota Chama. Hii ndo hapa ndo kuna tatizo. Chama yale yale yalikuwa Simba na huku yamekuwa vile vile. Huyu unajua mzee wa kugawa viongozi. Kuna viongozi wengine yabaki, viongozi wengine aende. Sasa vile vile Young Africa kuna baadhi ya viongozi wanataka Chama abaki na wapo viongozi wanataka Chama aende kwa sababu pia ya umri alikuwa nao, mechi alizocheza, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatokea benchi. Kwa hiyo wanaona kwamba huyu inabidi waachana. Shida kubwa si kiwango chake. Watu wote tunajua Chama hata kama hivyo hizo mechi alizocheza chache bado anacheza vizuri, na pale kaenda tu Young Africa kakutana na nafasi yake na wachezaji wengi ambao wana viwango kama yeye. Kwa hiyo kuwatoa imekuwa issue kwa sababu tu ya maingizo ambayo Young Africa wanataka kuyaingiza kwenye msimu huu, kwa sababu kuna wachezaji wa kigeni wasiopungua 6 mpaka 5 wanatakiwa waingie, na vile vile kama ulivyosikia pia kuna tetesi za Aziz Ki pia kurudi vile vile. Kwa hiyo katika position hiyo na Athabada anakuja katika eneo hilo hilo, kwa hiyo watakuwa wengi, awepo Azizi, Athabada, sijui hivi Pacome, Max anaweza kucheza eneo hilo. Kwa hiyo na pia ili waje hao wachezaji wengine tunawasema kina Kamara, sijui umeelewa, kina Dumbia, Jonathan Sowah pale kwenye ushambuliaji, lazima wapungue wachezaji wa kigeni. Sasa utampunguza nani? Maanake utawapunguza wale ambao hawapati nafasi. Kwa hiyo issue ya Chama ndo bado iko 50-50, bado viongozi wanavutana kwamba je, Chama abaki ama aondoke. Lakini issue ya Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya hiyo tayari Yanga wameshamaliza, wataendelea kuwepo kwenye msimu ujao. Issue ni Clatous Chota Chama, ndo hapo sasa. Wapo viongozi wanaona kwa kile alichokitoa na stahili kubaki, na wapo viongozi wanaona anatakiwa aondoke, kashatumikia huu msimu mmoja aliotumikia unatosha, na umri pia alikuwa nao. Sasa hivi tena wanataka kuleta maingizo mapya kwa ajili ya timu kufika nusu fainali mpaka fainali kwenye klabu bingwa barani Afrika.